Idara ya uhamiaji wakamata wahamiaji 151 mwezi Januari. Aliyekuwa mkuu wa masuala ya ujasusi Uganda afikishwa mahakamani. Na katika michezo, vilabu 14 vya Ligi Kuu Tanzania Bara kushuka dimbani. Habari mtazamaji wa EATV, karibu katika EATV habari. Jina langu ni Elikunda Materu na kwanza ni habari za kitaifa. Idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imewakamata wahamiaji haramu 151 katika kipindi cha mwezi Januari mwaka huu pamoja na kumshikilia raia wa Pakistan Nauman Khalilur Rehman kwa tuhuma za kugushi ili apewe hati ya kusafiria Tanzania wakati sio raia, pamoja na kugushi cheti cha kuzaliwa cha baba yake na mama yake aliyedai wamezaliwa nchini. Steven Mumbi anayo taarifa zaidi.
Dar es Salaam, afisa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam John Msumule amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya kujaza fomu za maombi ya hati ya kusafiria na kujaza taarifa za uongo pamoja na kudhaminiwa na watu ambao wanatafutwa na idara ya uhamiaji. Msumule amesema raia huyo anatuhumiwa kwa makosa 7 ikiwemo la kugushi cheti cha kuzaliwa huko jijini Tanga pamoja na kujaribu kutoa rushwa shilingi 700,000 za Kitanzania ili kupata hati hiyo.
Makosa yake nini? Moja, kushawishi maafisa wa uhamiaji ili apewe pasipoti ya Tanzania. Mbili, kutoa hongo ya shilingi 700,000 kama rushwa. Tatu, kudanganya kuwa Bi Amina Mohamed Nuru Mohamed ni mama yake mzazi, na hivyo aliwasilisha vyeti vivuli vya pasipoti ya Bi Amina ambaye ana pasipoti ya Tanzania kudhihirisha kwamba yeye ni Mtanzania. Nne, kutoa cheti cha kuzaliwa kilichotolewa huko Tanga cha uongo.
Msumule amesema idara hiyo inawatafuta Watanzania wanne kwa tuhuma za kumsaidia mwanamazoezi huyo aliyekuwa mshindi wa kutunisha misuli mwaka 2014 maarufu kama Mr. Tanzania kupata hati ya kusafiria Tanzania kinyume cha sheria.
Hao wafuatao. Wa kwanza ni Bi Amina Ali Mohamed Nuru Mohamed. Amina Ali Mohamed Nuru Mohamed mwenye pasipoti ya Tanzania namba AB 22 83 50. Wa pili anayetafutwa ni wakili wa kujitegemea Bwana Ignas Kalinga ambaye anaishi hapa Dar es Salaam. Alitia sahihi au muhuri katika fomu ya maombi ya passport. Watatu ni Bwana Mtaza Dewji, mfanyabiashara wa Dar es Salaam. Huyu naye amejaza katika hati ya dhamana akisema anamfahamu kwa karibu sana mtuhumiwa. Mwingine ambaye anatafutwa ni Bwana David Mwakalebela.
Raia huyo wa kigeni anayejulikana kwa jina la Nauman Khalilur Rehman ametambulika kuwa ni raia wa Pakistani ambaye amekuwa akiishi nchini tangu mwaka wa 2012 na kujishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kuendesha shughuli za gym. Akizungumza, raia huyo amesema ameingia katika mtego huo baada ya Watanzania kumwahidi kumsaidia kufanikisha kupata hati hiyo ya kusafiria.
Right now I have a wish, let me take passport of America. But how is it possible? Not possible, na? Because anybody they can help me. Okay, let me do.
Kwa mfano, nikiwa na mpango wa kupata hati ya kusafiria Marekani ni vigumu kupata. Unajua ni vigumu kwa sababu watu wa kunisaidia walikuwepo na walinishawishi kunisaidia nikakubali. Mimi kupata ni vigumu. Watanzania wamesema watanisaidia kupata hati hiyo, na ndio maana nilichukuliwa alama za vidole.
Your fingerprints and everything. I say okay fine. Even this guy he got my fingerprints.
Kwa upande mwingine, idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 151 katika kipindi cha mwezi wa Januari mwaka 2016, huku uchache wa vitendea kazi kuwakwamisha kufanikisha kuwakamata wahamiaji haramu wengi zaidi.
Tungeweza kuwakamata wengi zaidi ya hawa, na tunapenda kufanya hivyo na tunania kufanya hivyo. Tatizo kubwa linalotukabili, hatuna vitendea kazi.
Hatuna magari, magari yote ni mabovu. Ninavyoongea sasa hivi, katika magari 6 ya mkoa mzima na gari moja tu linatembea.
Wizara ya Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeanza kutekeleza mpango wake wa kupambana na magonjwa yasiyopewa kipaumbele na imepanga kutoa chanjo za magonjwa ya kichocho kwa watoto wenye umri wa kwenda shule kuanzia Februari 4 mwaka huu, lengo likiwa ni kuondolea watoto wadogo hatari ya kupata ugonjwa huo. Steven Mumbi na taarifa zaidi.
Maambukizi ya ugonjwa wa kichocho ni makubwa zaidi katika maeneo ya kanda ya Ziwa ambapo yanafikia 50%, hali inayoitaka serikali kuchukua hatua za karibu zaidi katika kukabiliana na ugonjwa huo katika mikoa hiyo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mratibu wa taifa magonjwa yasiyopewa kipaumbele kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Pendo John Mwingira amesema kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo ni kikubwa katika mikoa hiyo kutokana na uwepo wa vyanzo mbalimbali.
Maambukizi ya ugonjwa wa kichocho yapo kwa kiasi kikubwa, hasa katika maeneo ya kanda ya Ziwa. Katika ukanda huu wa pwani maambukizi yapo, lakini yamekuwa yanaendelea kupungua kadiri siku zinavyozidi kwenda. Hivi sasa tuna maambukizi yapo kwenye 1% mpaka 5% katika ukanda huu wa pwani, na ni matumaini yetu kwamba zoezi hili likiendelea tutaweza kudhibiti ugonjwa wa kichocho hasa katika hii mikoa ya ambayo sio ile ya Ziwa.
Kufuatia hali hiyo, Dr. Mwingira amesema wizara hiyo itaanza kutoa chanjo kwa watoto wenye umri wa kwenda shule pamoja na watoto ambao hawajaanza shule watapata nafasi ya kupewa chanjo hiyo kuanzia Februari 4 mwaka huu.
La ugawaji wa dawa za kichocho. Kwa hiyo watoto katika kila shule ya msingi katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingineyo watakunywa dawa hizi, na wamekuwa wanakunywa hata huko nyuma. Kwa hiyo ni mwendelezo wa yale ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunakadiria watoto asilimia kama 20 ya wakazi wa Dar es Salaam ambao wanategemea kupata dawa hizi, tunakadiria hivyo. Kwa hiyo watoto waliojiandikisha na wasiojiandikisha.
Dr. Mwingira ameongeza kuwa ugonjwa huo umekuwa ukienezwa na konokono katika maeneo ya maji yaliyosimama katika mito pamoja na katika mabonde ya mpunga na madimbu ya maji.
Kwa hiyo ni jitihada, au maeneo ambayo yana mashamba ya mpunga, kule unakuta maambukizi yapo mengi sana, kwa sababu ugonjwa wenyewe unaenezwa na konokono ambao wanaishi kwenye maji yaliyotuama. Kwa hiyo unakuta kwenye mashamba ya mpunga, mashamba ya miwa, kule maambukizi yanakuwa ni makubwa zaidi, na kwenye maziwa, maji yaliyotuama maziwa, unakuta mito ambayo inaenda polepole, basi ndio kule ambako maambukizi ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam ni maeneo maambukizi yanaonekana yapo sehemu zote, lakini zaidi kwenye maeneo ya mabondeni, maeneo kama Kigogo, unakuta maambukizi yapo juu kabisa. Watoto ukienda pale unakuta kabisa watoto wengi wanakojoa damu.
Wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro inakabiliwa na upungufu wa walimu 200 wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari, hali ambayo imesababisha wanafunzi kushindwa kufanya vizuri kitaaluma na hivyo kusababisha wilaya hiyo kushika nafasi ya mwisho kimkoa. Afisa elimu wa sekondari katika wilaya ya Same Bi Happiness Leiza amesema kuwa walimu wengi wanaopangiwa kufanya kazi katika wilaya hiyo wamekuwa hawaripoti kutokana na jiografia ya wilaya hiyo kuwa na milima.
Tunaomba pia mwaka huu utakapopangiwa walimu, serikali tupangie walimu wa sayansi na tutapeleka kwenye shule zetu za milimani ambao tunajua kuna upungufu mkubwa wa walimu. Kwa wanafunzi, umbali ni kweli upo kutoka shule hadi nyumbani na nyumbani hadi shuleni.
Tulipoleta hiki kifaa hapa shuleni kwetu, wanafunzi walianza kupenda kuja shule. Kuna ambao walikuwa watoro wakaanza kupenda kuja shule kwa sababu wanajua kwamba muda wa ziada watatumia hiki kifaa. Kwa hiyo kimehamasisha wanafunzi kupenda shule.
Kifaa hichi mimi nitakitumia katika kusomea, maana wewe unaweza kukizima kifaa hichi wakati mwalimu hayupo darasani, nayo itakupunguzia, kwa sababu katika shule yetu kuna baadhi ya masomo ambayo hayapo. Kwa hiyo ukiingia katika kifaa hichi unaweza kukutana na masomo ambayo unayatafuta.
Mtazamaji, unaweza kushiriki hoja kuu kuhusiana na tatizo la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi nchini. Nini kifanyike ili kuongeza idadi ya walimu hao wa masomo hayo? Toa mawazo yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambayo ni www.facebook.com/eatv, nasi tutasoma hapo baadaye. Kwa sasa twende mapumziko, tukirejea tutakuhabarisha zaidi.
Together tunawakilisha.
Nani anasikia njaa?
What? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah.
Mtazamaji, asante kwa kuitazama EATV Habari. Tukiwa hapa Dar es Salaam, zaidi ya wakazi 4,000 wanaoishi Boko Burumawe, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wametishia kufunga ofisi zote za kata ya Bunju ikiwemo ya diwani kwa kile walichodai kushindwa kujenga daraja lililokata mawasiliano na kuweka katika kisiwa takriban mwaka mmoja sasa. Wananchi hao ambao wamedai kutokuwa na huduma za usafiri wa magari kwa kipindi chote hicho na kuathiri shughuli zao za maendeleo, wameeleza kutumia miguu kuvuka mto Nakasangwe ambao ni moja ya mito mikubwa jijini Dar es Salaam.
Inabidi sasa tukafunge tu ofisi ya diwani kwa sababu hatusikilizi, kuanzia diwani mwenyewe mpaka serikali yetu ya mtaa ipo nyuma sana. Sisi wana wa Burumawe hatusikilizwi. Kila tatizo linapotokea huko hatusikilizwi. Mpaka leo daraja limebomoka tangu mwaka jana mwezi wa 5 mpaka leo hii daraja lijajengwa, tunapata shida. Madaraja yote mawili mabovu, hayafai kabisa, hayafai. Na sisi tupo kisiwani, vitu vyote tunategemea huko mjini ndio tukanunue tuje navyo huku.
Kilichotuathiri sana sana ni hatuna njia ya kupita. Tuna njia ya emergency nayo haifai, imevunjika nayo. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri maji yaishe, baada ya masaa 4 5 baada ya mvua kuisha, then tunaweza tukapita tukaenda labda kazini.
Fungo lile lilitolewa ni muda mrefu la ujenzi wa lile daraja, lakini hela ile ilikuwa imetoka kwenye daraja lingine la Dovya Boko. Sasa baada ya kuwa lile ujenzi wa kule unasuasua, lilivyotokea tatizo hili la hapa Burumawe, ikaonekana kwamba ile la Burumawe ndo la muhimu zaidi kuliko lile, kwa hiyo lipewe kipaumbele. Kwa hiyo ikabidi ihamishwe ile pesa ingie katika mradi huu wa daraja la Burumawe. Anadai kwamba ameenda kuwasiliana na wahusika wa hali ya hewa, wamemwambia kwamba kipindi hichi mvua itanyesha sana. Kutokana na hali uhalisia huo, akaona kwamba akianza ujenzi sasa hivi ataingia kwenye hasara kubwa sana na hatutofanikisha hilo ambalo tunalitegemea.
Tukielekea mjini Mbeya, madereva wa daladala zinazofanya safari zake kati ya Uyole stendi kuu jijini Mbeya leo wamefanya mgomo ambao umeambatana na vurugu kubwa, huku wakipinga njia wanazopita kwa madai kuwa ni mbovu, hali ambayo imewaacha wakazi wa jiji hilo katika wakati mgumu kwa kukosa usafiri wa kuingia na kutoka katikati ya jiji. Hali hiyo imesababisha jeshi la polisi kuingilia kati na kuwatawanya madereva hao kwa mabomu ya machozi. Tupate taarifa zaidi.
Mpaka tunapita njia mbovu, mafuta ya gari inakula. Ndio maana hapo watu sisi kama madereva hatutaki kupita kama sehemu kama zile. Njia ni mbaya. Yaani hakufai hata kupita. Au aje hata Sugu hata Magufuli tumpitishe kule leo hii. Aone.
Kilio chetu kikubwa kwa sisi wana daladala, cha kwanza ni faini za jiji ambazo hazina mpangilio. Wametupa barabara haina kituo, barabara mbovu ina mashimo. Sawa. Wametupeleka Blokoti, barabara hazina vituo. Matokeo yake tukichukua popote pale kinachotokea ni faini 50,000.
Napenda tu kuambia wananchi kwamba watulie, wananchi wa Mbeya watulie. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuita hapa ofisini kwake, wadau wote, polisi, viongozi wa daladala, watu wa halmashauri, watu wa Sumatra, Tutakuja kuliongelea hapa tuweze kujua matatizo yao ni nini na tujue tutaweza kufanya nini ili kuweka mambo sawa sawa.
Mkoani Morogoro, watu watano familia moja wakiwemo watoto watatu katika mtaa wa Same, kata ya Mwembesongo, manispaa ya Morogoro, wamenusurika kifo baada ya nyumba wanaoishi kuangukiwa na ukuta wa uzio wa kituo cha mafuta cha Total usiku wakiwa wamelala. EATV habari imefika katika eneo hilo na kushuhudia nyumba hiyo ikiwa imebomoka kabisa upande wa nyuma, ambapo majeruhi wa tukio hilo wameelezea jinsi ilivyotokea, huku wanafamilia wakilalamikia kulala nje kwa zaidi ya siku tatu na hawajui hatima yao. Tupate taarifa zaidi.
Walitukimbilia majirani wakatuokoa mimi na mdogo wangu na ndugu zangu wote watu watatu, wakatupeleka hospitalini. Na babu yetu pia ni mgeni, alikuja kutuomba hapa halale kwa siku moja tu, afanye shughuli zake na kuondoka.
Lakini sasa toka tukio limetokea, yani wenzetu kama wenzetu kuja labda hata kusema labda kujulia hali kwamba inakuwaje, ni hakuna. Zaidi ya siku ya kwanza walituma mtu wao, alikuwa pale hospitali akawa analipa kuhusu bili zote za pale hospitali akawa anatoa. Hapa sasa hivi kilichobakia ni sisi tunakuwa tunawafuatilia wao, na baada ya huu ukuta wa sheli kufunika hiyo nyumba yetu, nyumba yetu nayo ikadondoka ikafunika watu watano ndani. Na hivi ninavyoongea mzee mmoja amehamishiwa Aga Khan Dar es Salaam.
Mwenye sheria akatuambia kwamba ametoa huduma ya kwanza hospitalini, na hata hiyo ikabidi tumwendee tena ili atupe ushirikiano kwa ajili ya kwamba hawa watu wataishi vipi. Mpaka kufikia siku ya jana, matakwa ya mwisho mwenye sheria aliahidi kwamba angeweza kuwapa hifadhi hao.
Mtazamaji, ni habari hiyo ya kusikitisha kutokea mkoani Morogoro. Unaweza pia kushiriki hoja kuu kuhusiana na tatizo la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi. Nini kifanyike ili kuongeza idadi ya walimu wa masomo hayo? Toa maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv, nasi tutasoma maoni hayo baadaye. Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuhabarisha zaidi.
Together tunawakilisha.
Nani anasikia njaa? What? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah.
Mtazamaji, katika hoja ya siku tumekuuliza kuhusiana na hoja ya leo ambao tumeangazia kuhusiana na tatizo la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi. Nini kifanyike ili kuongeza idadi ya walimu wa masomo hayo? Na kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv, maoni yako hapa. Ali Juma anasema, naona serikali iongeze maisha hata kwa walimu wa sayansi ili iwe kivutio. Shamimu Musa anasema serikali iache kuajiri walimu wa masomo mengine kwa muda. Mwingine anaitwa Sheila anasema mazingira bora ya kuvutia yawe ili wengi wasome masomo hayo. Na maoni mengine kutoka kwa Tai Mei anasema naona tuachane na mambo ya sayansi kwa kuwa sio fani yetu. Mtazamaji, hayo ni maoni yako ambayo unaweza kuendelea kuyatuma kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv. Mtazamaji, hayo ndio baadhi ya maoni yako uliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook .com/eatv.tv. Twende mapumziko, tukirejea tutakuletea habari za kitaifa.
Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever.
Nani anasikia njaa?
What? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah.
Jiunge, changamka, kamilisha maisha na PPF. Mfuko wa pension sahihi kwa kila mtu aliyejiajiri ama aliyeajiriwa. Fursa kwa wote zinatokana na PPF. Inatoa mafao mbalimbali na kufanya uwekezaji.
Hawa wote wanaunganishwa na mfumo mmoja, ni Water Scheme kutoka PPF. Jiunge na Water Scheme sasa na ufaidike na fao la afya, mkopo wa elimu, mkopo wa biashara na fao la uzeeni. Kujiunga, fika katika ofisi zetu za kanda au piga simu namba 0800 1100 400. PPF, kwa maisha bora ya sasa na ya baadaye.
Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuitazama EATV habari, na sasa ni habari za kimataifa. Nchini Uganda, aliyekuwa kiongozi wa masuala ya kijasusi nchini humo Jenerali David Sejusa amefikishwa mahakamani hii leo jijini Kampala, ikiwa ni baada ya kutumikia kifungo cha nyumbani kwa siku mbili. Jenerali Sejusa alikuwa ni kiongozi wa ujasusi, lakini baadaye wakachukizana na rais wa nchi hiyo baada ya jenerali huyo kuikosoa uongozi wa Museveni, jambo lililopelekea akimbilie mafichoni tangu Mei mwaka 2013 na kurudi miezi 18 baadaye. Jenerali Sejusa aliyemshutumu Museveni kwa kujaribu kutengeneza ufalme wa kisiasa na kuongoza kwa wananchi kwa kutumia mfumo wa kihuni, baada ya kuelekezea umma kuwa rais huyo anamwandaa mwanaye kuwa rais wa baadaye wa Uganda. Msemaji wa serikali ya Uganda Ofwono Opondo ameelezea kuwa wanachunguza ripoti zinazomhusisha Jenerali Sejusa na makundi yanayopanga njama za kuzuia ghasia nchini humo.
Nchini Somalia, serikali ya Somalia imeunda kamati ili kuchunguza madai ya vifo vya raia wengi wa nchi hiyo vilivyosababishwa na mashambulizi ya anga yaliyotekelezwa na Kenya kusini mwa nchi hiyo. Mashambulizi hayo ni kama kulipiza kisasi ya mashambulizi yaliyofanywa na Al-Shabaab yaliyosababisha vifo vingi vya wanajeshi mji wa El Ade tarehe 15 mwezi Januari mwaka huu. Waziri wa ulinzi nchini Somalia Jenerali Abukadiri Aldin, ambaye anaongoza uchunguzi huo, aliahidi kutoa taarifa hiyo mara tu baada ya uchunguzi kukamilika. Kenya imechangia zaidi ya wanajeshi 4,000 kwa wanajeshi 22,000 wa Muungano wa Afrika ambao wako nchini Somalia kusaidia serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kupingana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Nchini Marekani, seneta wa Texas Ted Cruz ameshinda mchujo wa uchaguzi wa mgombea wa uchaguzi wa Republican katika jimbo la Iowa, Marekani, ikiwa ni mchujo wa kwanza katika kampeni ya uchaguzi wa uraisi wa mwaka 2016. Cruz amepata asilimia 28 ya kura na kumwangusha mfanyabiashara Donald Trump aliyepata asilimia 24 ya kura zote. Hapo awali Donald Trump alikuwa mshindi wa upande wa Democratic. Bi Hillary Clinton ameongoza katika kura za awali za jimbo hilo dhidi ya hasimu wake anayechuana naye Bernie Sanders kwa asilimia 85 ya kura ambazo zimehesabiwa na zinaonyesha pengo kati ya Hillary zimehesabiwa na zinaonyesha pengo kati ya Hillary Clinton na mskolastiki wa chama cha Democratic Bernie Sanders ni asilimia 1 pekee. Wagombea walioshindwa wamepongeza wale walioshinda na kutangaza kusitisha kampeni ili kutoa nafasi kwa wagombea wawili wa kila chama kuchukua ili kupata mshindi. Mwisho wa habari za kimataifa. Twende mapumziko, tukirejea tutakuhabarisha habari za biashara.
Jiunge, changamka, kamilisha maisha na PPF. Mfuko wa pension sahihi kwa kila mtu aliyejiajiri ama aliyeajiriwa. Fursa kwa wote zinatokana na PPF. Inatoa mafao mbalimbali na kufanya uwekezaji.
Hawa wote wanaunganishwa na mfumo mmoja, ni Water Scheme kutoka PPF. Jiunge na Water Scheme sasa na ufaidike na fao la afya, mkopo wa elimu, mkopo wa biashara na fao la uzeeni. Kujiunga, fika katika ofisi zetu za kanda au piga simu namba 0800 1100 400. PPF.
Kwa maisha bora ya sasa na ya baadaye.
Asante kuchagua EATV. Karibu kwa habari za biashara zinasoma kwako na mimi Belinda Semtandi. Wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao kando kando ya barabara na katika maeneo yasiyoruhusiwa jijini Dar es Salaam wametakiwa kuondoka mara moja na kuhamia katika masoko yanayosimamiwa na manispaa za jiji, vinginevyo nguvu zitatumika kuwaondoa katika maeneo hayo. Njonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Samson Charles.
Muungano wa masoko katika jiji la Dar es Salaam Bwana Yusuf Abdallah ameyasema hayo katika mahojiano na Hotmix baada ya kumalizika kwa mkutano ambao viongozi wa muungano huo walikutana kwa ajili ya kujadili masuala kadhaa zikiwemo changamoto zinazoyakabili masoko ya umma katika jiji la Dar es Salaam. Bwana Abdallah amezitaja changamoto zilizojadiliwa katika mkutano huo kuwa ni pamoja na ukosefu wa miundombinu inayochangia kudorora kwa biashara, huku akionya juu ya uwezekano wa nguvu za kisheria kutumika kwa wafanyabiashara watakaokaidi agizo hilo.
Masoko yanatakiwa yahudumiwa na manispaa kwa sababu ndio wajibu wao huo, kwa sababu na wafanyabiashara nao wanawajibika kutoa ushuru kwenye serikali. Unapotoa ushuru na wao wanatakiwa pia wawajibike kuwahudumia wafanyabiashara, lakini huduma hii kwetu imekuwa ni tatizo. Wao wanakimbilia kutaka kutukabidhi mgambo ili waweze kufanya operation huko barabarani, lakini tunachowauliza kwamba operation unaweza kufanya siku 3 siku 4 ukawaleta watu sokoni, lakini huwezi kufanya operation miaka yote au ukawa na askari miaka yote unadhibiti watu wa barabarani. Sisi tuliona njia pekee ya kuondoa hao wafanyabiashara barabarani ni kuleta stendi hapa. Ukileta stendi hapa umeleta walaji. Ukishaleta walaji sokoni, hata wafanyabiashara watawafuata walaji sokoni. Kwa hiyo swala la stendi nadhani litakuwa ndio jibu kubwa la kuondoa migogoro kati ya wafanyabiashara na manispaa.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum ameiomba serikali ishughulikie haraka sakata la mradi wa mabasi yaendao haraka jijini Dar es Salaam ili mradi huo uanze, kwani uwepo wake utasaidia kuondoa kero ya usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Taarifa iliyoandaliwa na Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Samson Charles.
Sheikh Salum ametoa ombi hilo jijini Dar es Salaam leo katika mkutano wake na wanahabari na kutaja waathirika wakubwa wa adha ya usafiri kuwa ni pamoja na wafanyabiashara na wafanyakazi wanaotegemea kuanza kwa mradi huo wa usafiri pekee utakaowezesha kwenda na kurudi makazini. Kwa mujibu wa Sheikh Salum, hatua za kushughulikia kuanza kwa mradi huo ziende sambamba na mipango ya maksudi ya kuruhusu wawekezaji wazawa kuendesha uchumi wa nchi, hususan katika miradi inayoonekana kuwa na tija kubwa katika taifa, ukiwemo huo ambao utaendeshwa na kampuni ya UDA RT chini ya kampuni tanzu ya Simon Group.
Dar es Salaam kuna changamoto nyingi sana. Mfano ni swala zima la foleni ambazo zinachangia kuzorotesha uchumi wa taifa letu. Kwa kuwa wafanyakazi walio wengi hutegemea usafiri wa daladala, hivyo hutumia muda mwingi sana kwenye foleni, na hiyo kuwapelekea kuchelewa kufika maofisini na pia kuchelewa kufika majumbani mwao wanaporejea kazini. Hivyo tunaiomba serikali kulipa umuhimu unaostahili suala la mradi wa mabasi yaendayo kasi. Swala hili limekuwa likizungumzwa sana juu ya mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam, swala ambalo tunaona kila siku haliishi, kwani usafiri huo unaweza kuleta tija ya kuwa mkombozi kwa wakazi wa jiji letu la Dar es Salaam. Hii ni changamoto kubwa sana.
Kabla ya kuhitimisha habari zetu za biashara, wacha sasa tuangalie soko la fedha kwa siku hii ya leo likoje. Na ni ukamilisho wa habari zetu za biashara kwa siku hii ya leo. Kwa sasa tunaenda mapumziko mafupi. Tukirudi hapa ni michezo, usiondoke.
Njaa.
Jiunge, changamka, kamilisha maisha na PPF. Mfuko wa pension sahihi kwa kila mtu aliyejiajiri ama aliyeajiriwa. Fursa kwa wote zinatokana na PPF. Inatoa mafao mbalimbali na kufanya uwekezaji.
Hawa wote wanaunganishwa na mfumo mmoja. Ni Water Scheme kutoka PPF. Jiunge na Water Scheme sasa na ufaidike na fao la afya, mkopo wa elimu, mkopo wa biashara na fao la uzeeni. Kujiunga, fika katika ofisi zetu za kanda au piga simu namba 0800 1100 400. PPF, kwa maisha bora ya sasa na ya baadaye.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuitazama EATV habari, na sasa ni habari za michezo. Vilabu 14 vya ligi kuu soka Tanzania bara ambavyo viko katika duru la pili la lala salama vinataraji kushuka dimbani katikati ya wiki hii katika viwanja tofauti hapa nchini kusaka pointi tatu muhimu. Afisa habari wa TFF Baraka Kizuguto amesema ligi hiyo yenye timu 16 inaingia raundi ya 17 ambapo kesho na kesho kutwa itapigwa michezo 7. Tupate taarifa zaidi.
Michezo sita ikichezwa kesho. Uwanja wa Taifa, Simba watawakaribisha Mgambo. Uwanja wa Sokoine Mbeya, Tanzania Prisons watawakaribisha Yanga Africans. Uwanja wa Manungu Turiani Morogoro, Mtibwa Sugar atakuwa ni mwenyeji wa Coastal Union. Mjini Shinyanga, Kagera Sugar ambao wamehama kutoka uwanja wa Hassan Mwinyi watakuwa wenyeji wa timu ya Majimaji. Mchezo mwingine utakuwa ni Karume ambapo JKT Ruvu watacheza dhidi ya Mbeya City, na mchezo wa sita utakuwa ni jijini Tanga ambapo African Sports wana Kimanumanu watakuwa wakiwakaribisha wachimba almasi wa Mwadui katika uwanja wa Mkwakwani. Na siku ya Alhamis ligi itaendelea kwa mchezo mmoja ambapo Coastal Union watawakaribisha timu ya Ndanda FC kutoka Mtwara, na ratiba itaendelea wikendi kwa tarehe 6 na tarehe 7. Na timu ya Azam FC ambayo ilikuwa imesafiri na tazamiwa kurudi baada ya michezo yake kumalizika kesho, itaendelea na ligi kwa mchezo utakaochezwa tarehe 8 siku ya Jumatatu dhidi ya Mwadui, na michezo yake miwili ambayo imekuwa ni vipolo ishapangiwa tarehe. Kwa hiyo Azam kipolo chake cha kwanza dhidi ya Prisons atacheza tarehe 24 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na kipolo kingine ambacho kitakuwa ni dhidi ya Stendi atacheza tarehe 16 mwezi wa 3. Kwa hiyo hiyo ni michezo ambayo ilikuwa inaikabili Azam na tayari ishapangiwa ratiba.
Mtazamaji, tukiangazia ndondi, kikosi cha timu za ngumi za ridhaa cha Jeshi la Wananchi JWTZ Ngome kimetamba kuibuka na ubingwa wa kila aina ya uzito watakaoshiriki mabondia wa kikosi hicho katika michuano ya wazi ya klabu bingwa taifa itakayofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Februari 6 mwaka huu. Tambo hizo zimetolewa na makocha wa timu hiyo inayotajwa kama ni chuo cha kuzalisha mabondia bora nchini, Hassan Mzonge na David Yombayomba, ambayo hii leo walikuwa wakiongoza timu hiyo katika mazoezi ya mwisho mwisho kabla ya michuano hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Sasa hivi vijana wako section ya mwisho tayari kwa mashindano, vijana wako vizuri, Wamefanya mazoezi ya kutosha. Sasa hivi tunafanya mazoezi madogo madogo ya mwisho tayari kwa mashindano. Wamepata mafunzo ya kutosha, wamefanya mazoezi yote ya kutosha. Wana stamina, wana nguvu, wana techniques, wana upepo wa kutosha. Maana mchezaji lazima awe na tenki la upepo. Asipokuwa na upepo na maana hawezi kufanya vizuri. Lakini mchezaji anapokuwa na upepo wa kutosha, chochote kile atakachoamua kukifanya atakifanya kwa wakati, kwa sababu pumzi na kutosha. Mchezaji hata awe mzuri kama hana pumzi, na maana hawezi kufanya vizuri kwa sababu atadata mbele. Na kikosi changu kiko vizuri na nategemea ushindi tutapata safari hii, haina shida.
Napenda sana kurudia kwamba Ngome ni chuo, ni kwamba wachezaji wengi wamepitia hapa, na mara nyingi Ngome wanatoa wachezaji wazuri hata kwenda kwenye timu ya taifa wanakuwa viwango vyao vinastahili kushiriki mashindano yote ya kimataifa. Kwa hiyo ninawaambia wapinzani wafanye mazoezi, waige mfano mzuri kutoka kwa Ngome kwamba sisi hatufanyi masiara kwenye mazoezi na wala kwenye mashindano hatufanyi masiara, tunafanya kweli ili wajue Tanzania tunafanya nini.
Mtazamaji, na huo ni mwisho wa habari za michezo. Kabla ya kuhitimisha habari zetu, tuangazie muktasari wake. Idara ya uhamiaji wakamata wahamiaji 151 mwezi Januari. Aliyekuwa mkuu wa masuala ya ujasusi Uganda afikishwa mahakamani. Na katika michezo, vilabu 14 vya Ligi Kuu Tanzania Bara kushuka dimbani. Mtazamaji, na huo ndo mwisho wa habari ndani ya EATV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea habari hizi, jina langu ni Elikunda Materu na kuacha na Je Wajua.